Zipo ngapi labda ama ni albamu ngapi?
Nyimbo surprise. Hii itakuwa surprise. Yaani huwa sitaki kabisa niseme sijui ni nyimbo ngapi ya ndugu yangu. Sasa yani nitakuwa nimeharibu kila kitu sasa ndugu yangu.
Jitahidi basi kaka, utupatie labda utupatie mwangaza tu.
Hamna. Hamna. Actually naweza kusema no, hapana.
Utupatie mwangaza labda zinaweza
Nisikie. Unafikiri mimi nitamwambia
Ya bana, hii ni Ga Power TV Online kama kawa kama kawaida. Niko na moja kati ya msanii mkubwa sana hapa Marekani, anaitwa B Justin au ukipenda kumuita CEO wetu wa Ga Power TV. Ya kama kawa kama dawa, tunakwenda kupiga naye mastori kidogo. Yeah, tunataka tujue nini ambacho anakwenda kutuandalia ama ni kipi ambacho ipo nacho kwa sasa hivi. Vipi kaka?
fresh.
Mzima?
Ududu mwingi.
Vipi lakini mbona kimya sana?
Nipo mzee wangu, si unajua? Nipo.
Ya, na vipi kuhusiana na mpira ambao ulichezeka kati ya Fizi pamoja na Bowling Green Kentucky?
Kuhusiana na mpira nafikiri mwenyewe uliona mzee wangu tulivyonawiri. Madogo tumewacharaza kweli kweli. Yaani kivyo vyote vile tumewafunika. Yaani kimagoli, kimashabiki, kupendeza, yaani kila kitu.
Kweli eh?
Hatari.
Na vipi kuhusiana na nasikia kuna goli fulani ambao walipiga watu wa Fizi ila ilikuwa offside, na sasa hivi mitandaoni na Instagram sana naona kuna watu wanaliwekea ubishi na linaleta utata sana, sijui unalizungumziaje?
Kusema kweli ile ni goli la halali. Sio kwamba tena nasema eti labda kwa sababu mimi ni shabiki wa Fizi au labda naishi hapa Georgia. Ile goli ilikuwa wote walikuwa hapo kwenye line. Kwenye line moja. Mchezaji sisi wa African tunaamini kwamba sio African wabembe sana. Tunaamini kwamba mchezaji akiwa peke yake na kama labda hajachungwa na defender, wanasema eti hapa ni offside. Jamaa alikuwa yuko peke yake kweli, lakini alikuwa yupo kwenye line ile central ile. So kwa hiyo ilikuwa sio offside. Kwa hiyo ilikuwa ni goli la halali. Acha wengine waongeongea kupost wa post, lakini goli ilikuwa la halali mzee wangu. Iko hivyo.
Okay, kwa hiyo wewe unatuambia kivyako wewe unasema kuwa ile ilikuwa ni goli
Sio kivyangu ndugu yangu, ni kiuhalisia. Ukisema kivyangu hapo ni kama unanionea. Kiuhalisia.
kiuhalisia.
Yes. Wewe acha Bowling Green waongeongee mashabiki, lakini kiuhalisia ni kwamba ilikuwa goli nzuri na video ipo. Yeah, kwa hiyo ni good goal.
Na vipi kwanza, kwa sababu Fizi tunaona mashabiki wanazidi kujumuika, ila naona kama wanawake ni wadogo kwa mashabiki wa hapa Fizi, sijui unatuambiaje?
Hapana, sio kweli. Nafikiria timu ya kwanza kuwa na mashabiki wengi ni Fizi. Fizi ndio timu kubwa USA nzima bro. Yaani nenda rudi, Fizi ndio timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi sana hapa Marekani. Kwa hiyo ina maana nafikiri leo uliona uwanjani kulikuwa liti bro, kulikuwa kuna jaa. Ilikuwa ni hatari. Iko hivyo.
Kwa hiyo nataka kutuambia kuwa Fizi ndo timu kubwa sana ambayo iko na mashabiki wengi.
Yaani timu kubwa kimashabiki, kiuwezo, kifedha, kimchezo na kimatokeo pia.
Labda unaweza kuniambia ni timu gani kubwa ambao unaiamini na unaikubali, au ziwe hata mbili au tatu ambazo unaweza kusema hii timu ni kubwa kabisa, inaweza kaingiliana na Fizi ama inashinda Fizi kwa namna moja ama nyingine, kwa timu zote ambazo ziko hapa Marekani za Wakongomani.
Za Wakongomani sio mnafiki, timu ya kwanza. Mimi huwa sisemi kwa sababu labda naishi Georgia. Timu ya kwanza hapa Marekani inakuwa ni Fizi. Timu ya pili ni timu Iowa Des Moines. Sijui kama wanakuwa ni vipi ile timu Iowa Des Moines, nafikiria watu wengi sana labda wameshaelewa. Ile ni timu kubwa. Ina maana Marekani mimi nakuwa sababu ni timu hizi, timu mbili ndio timu kubwa hapa nchini. Wakatae wakubali. FC Fizi ya Georgia na ile timu ya Iowa. Iowa Des Moines kule, nimesahau jina.
Aya, timu Des Moines pale.
Leo pale hapana, leo pale sio timu kubwa.
Nasikia na Nasikia kuna timu ya Kansas City, sijui inaitwa timu gani. Ni timu ambayo ni kubwa sana. Sijui wewe unaisemaje kuhusu ile timu.
Kansas City wakati bado nacheza tulishawahi kuigonga goli 2-1. Ilikuwa 2019 hivi. Ila kwa sasa hivi nafikiri tena wadogo walienda siku hizi waliwapiga tena. Kwa hiyo sio timu kubwa kivile.
Kweli?
Ni timu lakini huwa sio timu kubwa kivile. Yes, ni timu ambayo labda inafanya tu vizuri kwa namna moja au nyingine, lakini ukizungumzia zile A-list, zile timu kubwa ni FC Fizi na ile timu ya Iowa Des Moines only, hakuna zingine.
Anyway, tuachane na hayo ya tunataka kuzungumzia kuhusiana na kazi zako, namaanisha kazi za mziki. Ya kwa sasa hivi una muda kabisa na ulituambia uko unakuja kutupatia matokeo na kazi ambazo unazidi kutuandalia. Ya kwa sasa hivi ni muda sasa tuoni kazi yako. Sijui unaweza kutuambiaje kuhusu hilo.
Ya, nafikiri mara ya mwisho mimi kuachia kazi yangu ni miezi 3 iliyopita. Na sio kwamba niko kimya, nawaandalia vitu vikali ambavyo vinakuja hivi karibuni. Kama unavyoona maandalizi ya EP AEF. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa. Kwa hiyo sipo kimya, na maana ukiona mtu yuko kimya, ujue yani ibani, yani huko nyuma huko kuna vitu ambavyo vinakuja mzee wangu. Iko kama hivyo.
Na vipi kuhusu EP AEF? Unasemaje kwanza kuhusu hichi kitu, labda ulifikiria nini mpaka uandae hichi kitu?
Kwanza ni kitu kikubwa. Yani unapotamka neno AEF ni kama vile unatamka kitu kikubwa ambacho huwa labda kinafahamika sana duniani. Sijui anaelewa. Kwa hiyo nilifikiria kwamba mimi kwenye muziki wangu sijawahi kufanya EP kwa uwezo huu ambao naitengeneza AEF. Mara ya kwanza nilitengeneza EP moja lakini nilifanya kwa kawaida sana. Lakini ile pia huwa sikuwa nahesabu kama ni EP. Yaani right now nahesabu kama AEF ndio EP yangu ya kwanza mimi kuitengeneza kwenye career yangu ya muziki. Kwa hiyo bro, makubwa yanakuja mzee wangu. Trust me.
Kwa hiyo unatuandalia kitu kizito.
Yaani sio kitu, ni vitu vizito. Wananipunguzia ndugu yangu.
Unatuletea vitu vizito.
Ni vitu vizito, sio kitu kizito, vitu vizito. Maana kwa sababu kuna masurprise kibao mule mzee wangu. Bro, nitakuuliza.
Ni hatari. Aya, okay, na labda unaweza kutufafanulia kuhusiana na hii EP AEF.
Kukufunulia sijaelewa.
Kutufafanulia, yani kutuwekea kwa kina, labda kutufunulia nayo kiundani ili watu tujue.
Ile neno la AEF.
Yeah.
Oh, wow. Yes, kwa mashabiki ambao labda wanatazama Ga Power TV na ambao wanafuatilia mashabiki wa BIN Justin, AEF na ni ufupi, ni kama vile nimefupisha. Ile A inaibeba Afro. Afro, ile E ni East. Sisi wengi sana tulitokea sana Tanzania. Wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki hapa diaspora walitokea Tanzania, Uganda, sijui DRC, Kenya. Ukiangalia vizuri zote nchi ni East. Ni nchi ambazo zipo East Africa. Na ile flavor ni kama ladha tu ya muziki ambao tunaufanya hapa. Kwa hiyo ni Afro East Flavor. Afro East Flavor, AEF. Iko kama hivyo.
Afro East Flavor.
Yes.
Oh. Okay, na vipi kwanza labda unatuandalia nini, labda kuna watu ambao unawaalika, watu special kama vile labda wasanii wenzako au
Yes, ni walali na ndio maana nakwambia tena tengeneza kitu kikubwa. Bro. Mimi huwa kipatie sifa sana kivile, lakini huu ni uhalisia. Wasanii watakuwepo na wataalikwa. Nafikiri hivi karibuni mtaona mialiko ya wasanii tofauti tofauti, baadhi ya watu waalikwa rasmi. Kwa hiyo bro, ni kitu ambacho kitakuwa lit. Yani lit, lit. Yani ukisikia ile lit ya wazungu. Mzee wangu.
Na vipi kuhusiana na mambo ya collaboration, ni ngapi labda unatuandalia?
Collaboration siwezi nikasema sasa hivi tena mabeti sijui ni collaboration fulani, sasa nitakuwa nimeharibu. Yani kama vile mfano like ni kama vile mfano niseme kwamba nimetoa chakula, nimetoa chakula alafu nimekipanga mezani, alafu nikafunua ile mfuniko, alafu wageni wameshaona ni chakula ndio hicho ambacho kiko hapo, alafu mwisho wa siku ukose kuwakaribisha.
Sasa sisi tunataka tujue, unajua mashabiki wote hapa wanataka wajue kuwa labda kuna kitu fulani unatuandalia nini, tujue wale watu ambao labda tunasema da hizi ngoma ni nzito ya mashabiki wanataka wajue hiyo.
Mashabiki wajue uzito wa EF.
Yeah, uzito wa AF.
Kweli. So actually naweza kusema kwamba AF ina collaboration nyingi sana. Kwanza nafikiria naweza kusema kwamba itakuwa big surprise kwa mashabiki wa mziki, mashabiki wa Bin Justin. Kiukweli collaboration ni nyingi, watu wasubiri tracklist official ambayo itakayotoka. Nafikiria hivi karibuni waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram, YouTube, kila kitu nitakuwa na update pale. Collaboration ni nyingi sana, nyimbo ni nyingi sana. Hebu sitaki nitaje hata idadi ya nyimbo ni ngapi, lakini collaboration zipo na nina imani watu wataenjoy sana mzee wangu. Unajua mimi yani tangu nianze kufanya muziki huwa sijawahi kuwa disappoint watu wangu, labda nikiwaambia kuna kitu fulani ambacho kinakuja na lazima hicho kitu kifanyike. Kwa hiyo collab zipo tena zile kubwa, iko hivyo mzee wangu.
Labda sasa tutarajie labda hizi ndo nyimbo ambazo zinaenda kufunga mwaka au labda kuna nyimbo zingine ambazo unatuletea?
Exactly, hizo ndio nyimbo ambazo zitakwenda kufunga mwaka. Nafikiria kwamba EP yangu itatoka December 20, ina maana ndio mwisho wa mwaka huo. Yes, kama hivyo.
Na zipo ngapi labda ama ni albamu ngapi?
Nyimbo surprise. Hii itakuwa surprise. Yaani huwa sitaki kabisa niseme sijui ni nyimbo ngapi ya ndugu yangu. Sasa yani nitakuwa nimeharibu kila kitu sasa ndugu yangu.
Jitahidi basi kaka utupatie labda utupatie mwangaza tu.
Hamna. Hamna. Actually naweza kusema no, hapana.
Utupatie mwangaza labda zinaweza
Nisikie. Unafikiri mimi nitawaambia kitu kimoja mashabiki zangu waendelee kunifuatilia. Yaani wakitaka kujua sijui nyimbo ni ngapi, ni wasanii wangapi ambao wameshirikishwa mule ndani, sijui na nini, hapana. Watu wa relax, wataona collab ni ngapi, wasanii wangapi ambao wameshirikishwa na ngoma zitakuwa za aina gani. Kwa hiyo cha msingi tu waendelee tu kunifuatilia, wasilale.
na kuhusiana na posti labda zinaweza zikatolewa siku gani ama ni lini?
Nilisema kwamba December 20, ina maana video, I mean sorry, ina maana nyimbo zote zitakuwa zipo release, nafikiria kama mwezi wa 11 hivi, tariki za mwanzo mwanzo zitakuwa zipo release kwenye digital platform zote, na pia zitakuwa zipo prime pale kwenye YouTube, Audiomack na Spotify na mitandao nyingine ya nani ya kupakua muziki. Kwa hiyo kama hivyo.
Oh. Ni vizuri lakini unajua mashabiki wanataka wajue kuwa labda kuna wasanii fulani ambao labda unawalika kwenye hii yako EP. So hivyo na kuhusiana na kapo inatakiwa tuweke wazi. Kama ulivyo posti kwenye Instagram yako ya tuliona cover, uliposti cover pale ya tunataka tujue kuhusiana na ile tracklist yenyewe ndo hiyo au tutarajie kuna nyingine?
Hamna, ile sio cover official. Nilisema kwamba ile ilitengenezwa kama cover ya promotion, lakini kuna cover official ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo ile cover ambayo itakakuja official ndo cover ambayo itakuwa nabeba tracklist, kila kitu, yani ina maana everything itawekwa pale kwenye cover official. Ile ni ile ambayo tuliposti siku hizi, ile ni cover ya promotion, that's it. Lakini sio kwamba eti labda ni cover official ya EP, hamna. Cover EP inakuja hivi karibuni.
Kwa labda tutarajie kwa muda gani ambao labda unatuandalia hiyo cover kutuletea?
Nafikiria kwamba cover official itakuja muda ambao ufahamiki mpaka sasa. Kwa hiyo ina maana kila kitu hapa kiko official. Huwa sitaki ni release kwamba nitapost cover siku fulani. Unajua hapa ni biashara, watu wana, si unajua. Kwa hiyo mimi huwa sitaki kusema kwamba eti labda ni post cover au labda niwaambie tu kwamba nitapost cover siku fulani. Hapana. Ila cover inakuja hivi karibuni. Nafikiri cha msingi tu watu tu wa pay attention kwenye akaunti zangu za YouTube, Instagram, wapi, ili waone kile ambacho kitakuwa ambacho kitakachoendelea juu ya EFEP.
Ya unajua watu na mashabiki zako pia wanazidi kunisumbua sana na kuniulizia kuhusiana na hicho kitu, sijui labda unaweza ukawaambiaje?
Mashabiki na waheshimu na nitaendelea kuwaheshimu siku zote, lakini cha msingi tu wa zaidi kusubiri.
Siku ambayo labda haifahamiki au naweza kusema kwamba siku ambayo sio official, right? Cover itapostiwa anytime, track list wataona wasanii wangapi ambao wameshiriki kwenye AEF EP. Wasanii wangapi ambao wameshiriki ndani. Cha msingi tu washabiki wa mimi mashabiki waendelee kusubiri, vizuri vinakuja mzee wangu. Iko hivyo.
Yes, washabiki wa Ga Power TV, lakini washabiki pia wa B Justin, ya tuko pamoja kama kawaida. Tunaona jinsi gani namuuliza, mnaona kila kitu, but naona kama msanii wetu bado anavunga sana, lakini pia tuko pamoja na tutazidi kumuuliza na lazima tu atatuambia kipi kinaendelea. Bro, upo kimya na kidogo unavunga kuhusiana na hichi kitu, lakini tunataka tujue, na mashabiki pia wanazidi kuniuliza, lakini pia kuni DM na kunambia nambia na kunitumia message sana na yani na mpaka simu inajaa bro. Inatakiwa sasa wewe uwaambie wewe mwenyewe, yani uelekeze kuhusiana ya unatakiwa uelekeze na unatakiwa uambie ni wasanii wangapi kutokana na kuna bimdada fulani anaishi pale Bowling Green, Kentucky.
Mpaka uelewe.
Niliona post yake anasema kuwa kuna wasanii wengi sana ambao anawaalika kwenye nani yake birthday yake. So inatakiwa kwanza na wewe kama wewe hapa hivi utuambie ni wasanii wangapi ambao ni professional ambao wako hapa wenzako ambao unawaalika kwenye hii EP yako. So.
Ule sijui kwanza wanazungumzia huyu dada wa Bowling, unajua Bowling Green wako na dada wengi sana, sielewi unazungumzia nani. Ni kwamba unajua hii hapa bro ni vitu ambavyo vinafanyika very seriously. Na siwezi kusema eti labda unajua kutangaza track list, kutangaza wasanii wanane ambao watakaoshiriki, hiyo hapo ni lazima itatangazwe, lakini itatangazwa kwa siku ambayo ni official, tarehe ambayo imepangwa na uongozi au na timu nzima ya Ga Power Production. Kwa hiyo naweza kusema wa pull up na kapo zao, ambaye kama uko single njoo mwenyewe, na sijui na madubwana yako, kwa sababu unajua hii sherehe bro, hii hapa ni big party na lana man.
Kweli?
Yaani ni big party bro. Alafu just can imagine funga mwaka mzee wangu. Funga mwaka.
Kwa hiyo ndio inaenda kumaliza mwaka.
Yaani funga mwaka ndugu yangu, yani sio para kitoto kitoto kwamba sijui labda tunaenda kubisha. Hamna hivyo bro. Hii ni show. Kuna wasanii kibao, kuna watu yani
Ni hatari.
watu wenye majina yao, ma influencer hapa USA, wasanii wakali, ma models, yani watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri hichi hapa bro ni yani kitu kikubwa, ni kibao kilikuwa. Yani ina maana right now nakita kibao.
Na vipi kuhusu labda ukumbi ambao umechukua, labda umechukua kwa shilingi ngapi?
Ukumbi sijachukua kwa shilingi ngapi? Ukumbi nimechukua kwa dala 5,000.
Umechukua kwa dala?
Yeah, 12 hours dollars.
Kwa dala?
Yeah, 5,000. So unajua sasa hivi unajua kipindi vya sherehe sherehe, kipindi cha sherehe sherehe, Christmas nini, huaga kila kitu kinakuwa kiko very expensive. Nichukua 5,200 kama sijakosea hivi, 12 hours. Ya, kwa hiyo ni ukumbi mkubwa, una stage nzuri, watu wataenjoy. VIP kila kitu kitakuwa kiko pale, VVIP sijui.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwenye cover, yani ina maana naweza kusema kwamba kwenye ile cover official ndio ambako kutakuwa kila kitu. Labda ile cover mbele post ile kwanza, ile tuseme ile pale wasihesabu mpaka sasa hivi. Cover official ambayo inabeba, yani ambayo inabeba event kwa ujumla inakuja hivi karibuni.
Ipo yote.
Ipo ndani. Unasikia? Ipo, yani tayari mimi nishaandaa kila kitu bro, na picha ishakuwa ndani kila, ina maana kila kitu kipo kwenye simu yangu. Sema tu sina simu yangu hapa ningekuonyesha.
Bana, mashabiki wa Ga Power, mashabiki wa B Justin, tunakwenda kutazama na tunakwenda kuona kitu gani ambacho anatuandalia msanii wetu B Justin. Kama kawa kama dawa, tunampenda sana msanii wetu, lakini pia tutazidi kumuuliza kutokana na kuna mambo fulani ambayo anazidi kutuficha ya. Na vipi kaka kuhusiana na nani na issue yako hii ya EP, kwa sababu tunasikia ni nyimbo nyingi ambao unatuandalia, lakini inatakiwa tujue ni nyimbo ngapi na zikoje, labda wasanii wote ambao unapiga nao ni wa nje au ni wa hapa hapa kwetu.
Actually nishasema kwamba kuhusiana na hapo siongee, mashabiki wataniwia radhi ndugu yangu. Mbona nikaba sana hapo kaka?
Inatakiwa tuambie kaka, unajua mashabiki wanatusumbua sana.
Na mambo kama hivyo. Mimi nasema kwamba wasanii ambao watakaoshiriki ni wasanii tofauti tofauti, wa nje ambao unawajua, wa ndani ambao unawajua.
Aya, tuibie basi siri msanii mmoja tu.
Hapo siwezi nikasema ndugu yangu. Hapo nitanisamehe. Mniwie radhi.
Inatakiwa waambie mashabiki wetu, waambie kuwa labda kuna msanii fulani ambao namuandaa kama vile Msanii mwenzangu anakuja kutizama labda na kusapoti hichi kitu ambacho labda unakiandaa ili watu wajue, labda watu watajumuika kwa wingi zaidi.
Ndugu zangu mashabiki, mniwie radhi. Tukutane Desemba tarehe 20 mwaka huu. Kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja. Endelea kumfuatilia Bin Justin kwenye peji zake zote za kijamii, YouTube, Instagram, Twitter na pengine ambako unapakajua. Kwa hiyo stay tuned guys.
Bro, mimi kuna watu wengi ambao wananisumbua, wapo Las Vegas, wengine wako Tennessee, Kentucky kwenyewe huko. Wapo sehemu nyingi sana, wengine mpaka Texas, wanasema bana mimi huko lazima nifike, mashabiki zako. Na wanazidi kabisa kusumbua Instagram, TikTok, yani wananisumbua sana. So ndio maana mpaka sasa hivi nakuja kukuuliza ili tujue, utupatie mwangaza. Yeah, na utupatie labda kuna watu gani ambao watasimamia EP yako hii.
Watu ni watu wazito ambao watakasimamia EP, watu wakubwa, watu wazito. Sema unajua nini? Mimi mpaka sasa hivi sijaposti ile mialiko ya watu official. Kuna nini, maana kuna vitu ambavyo bado kidogo naviweka sawa upande wa timu, kwa sababu siwezi nataka ni kurupuke ni posti vitu ambavyo labda havieleweki. Kwa hiyo ni watu wazito. Mimi ningeomba tu watu wa pull up kwenye sherehe yangu au siku wangu December 20. Yani bro, yani kwa vitu ambavyo hujawahi kuviona, siku hiyo utakuja kuviona. Yaani mimi nakwambia ukweli mzee wangu, yani mimi sivugi wala sijui niipambe sana EP yangu sijui ila watu wa pull up, lakini huu ni uhalisia ambao nauzungumzia, kwa sababu haijawahi kutokea msanii kutengeneza show kali kama hii ambayo naitengeneza mimi. Sio kwa nia mbaya ndugu wangu, ni ukweli ambao nauzungumza. Kwa hiyo ningeomba tu wasanii wote washiriki, wale ambao watakapata nafasi ya kualikwa wafike, mashabiki waje kujionea maajabu ambayo yani bro, wewe acha tu, tukutane Desemba.
Na wewe kama vile CEO wa Ga Power TV unatuambiaje labda kuhusiana na hichi kitu ambacho unakiandaa, labda Ga Power nayo inashirikishwa au ipo nje ya hichi kitu?
Kuna Gapa mbili, sijui nazungumzia Gapa ipi, Gapa Production au Ga Power TV.
Nazungumzia kuhusu vitu vyote, yani naviweka ndani vyote. So yeah, labda kuna kitu ambacho labda hii Ga Power Production unaiweka huku, Ga Power TV unaiweka huku, labda vyote utaviweka pamoja au inakuwaje?
Nafikiri sisi wote ni familia, ina maana tukizungumzia Ga Power TV tunazungumzia TV, nafikiri unaelewa kazi ya TV ni ipi. Kwa hiyo nafikiri kwamba chochote kile ambacho tutakachokifanya basi ina maana ni sisi hawa hawa, maana Ga Power TV ndio sisi, Gapa Production ndio sisi. Ina maana ni mfumo mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hivyo wote watashirikiana kwa pamoja.
Kwa wote wapo.
Yes.
Yes, mashabiki zetu kama mnavyotazama tuko hapa na B Justin OG hapa, tunakwenda kupiga naye mastori, lakini pia ni muda kabisa sasa tushapiga naye mastori sana, lakini anazidi kutuvungia na hataki kutuambia, hataki kututolea siri ambayo anaiandaa, lakini tusubiri tuone comment, labda wanaweza ka comment aje, na tusubiri tuone watu wengine wanasemaje kuhusu hichi kitu. Yeah. Labda neno moja kwa watu ambao wanatutazama na mashabiki pia kiujumla, unaweza kuambiaje na wote ambao ni mashabiki zako?
Yes. Actually naweza kusema kwamba mashabiki ambao wanatutazama kupitia TV, ndugu yenu Bin Justin, naomba support yenu. Support yenu kwanza ni kupull up, kufika kwenye sherehe yangu, kuja kunisupport kwa namna moja au nyingine. Kiingilio ni naweza kusema regular. Mimi huwa sitaki ni uwe sana watu, sijui hela nyingi sana kivile. Maana hao ni ndugu zangu ambao wameanza kunisupport A hadi, yani kuanzia A to Z. Kuanzia kwa 0 hadi kwa 10. Wanisupport mzee wangu. Kwa hiyo ningeomba tu pull up waje na dola 20 yao. Kwa wewe kama uko single regular, unakuja na dola 20 yako, unachukua tiketi yako unaingia. Kwa wale ambao wanapenda kuja na kapo zao ni dola 30 tu. Sio hela nyingi, yani sio hela ndefu kivile. Ni dola 30. Pia kwa wale ambao labda wanaishi mbali, ambao wana request, kwanza tuombe radhi kwa kuchelewa kuintroduce ticket ambazo zipo online. Nafikiri hivi karibuni tutakuja kutangaza na tutaweka link kila kitu. Unaweza kuchukua tiketi yako kwa online, alafu siku hiyo tu ukaja kuscan pale na utaingia mara moja. Nina imani sitawaangusha, sherehe itakuwa kubwa, wasanii wako pendwa sana ambao Kubali ambao nawapenda watakuwepo. Just pull up uje, yani uje kujionea mwenyewe ngoma za kutosha, ngoma kali. Yani usikubali uambiwe kwamba ilikuwa hivi, njoo mwenyewe ujionee. Kwa hivyo nawapenda sana na mwendelee kunisupport. Akaunti yangu ya BIN JUSTIN KS pia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.